إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Niwaje Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni kama ambavyo ninahusia nafsi yangu kunako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kunako kufanya yale ambayo yatatukinga sisi na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, Ashiatu Rafidha, Mashia hiya ihda alfiraq almuntasibati ila at-tashayyu'i li ahli albayt. Mashia au Mashia, wale ambapo utakapokuwa umesikia wakitajwa Mashia, basi wafahamu ya kwamba ni moja ya makundi ambayo yanajinasibisha na kuwapenda watu wa familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini sio kweli kwamba wanajinasibisha na kuwapenda, bali ni khadaa, wanawakhadaa watu na kuwadanganya watu ili watu wawe ni wenye kuwafuata, kwa sababu Waislamu wanawapenda familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mashia wao wanadai hivyo kwamba wanawapenda watu au familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini ma'al bara'ati min Abi Bakr wa Umar, pamoja kwamba Mashia wao wanajitenga na Abu Bakar na Umar wa sair ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam illa alqalila minhum. Wao wanamkataa Abu Bakar, wanamkataa Umar na masahaba wengi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa wanaokubali wachache katika masahaba. Bali haitoshi, wa takfirihim lahum wa sabbihim iyahum, Mashia wao wanaokufurisha masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwatukana. Watakapokuwa wameambiwa Mashia, basi kwa tafsiri fupi wafahamu hivyo kwamba imani zao na itikadi zao zimejengeka katika jambo hili. Ndugu zangu katika imani, Ashiatu Rafidha hiya min ashaddi alfiraqi almuntasibati ila alislam bid'atan wa dhalala. Mashia ni katika makundi ambayo yalijinasibisha na Uislamu, hali ya kuwa ni makundi ambayo yamezama zaidi katika uzushi na upotovu. Linashatiha alghariba anil islam wa bu'di aqidatiha an haqaiq aliman, kutokana na chimbuko lao lililo mbali na mafundisho sahihi ya Uislamu. So chimbuko lao ni Uyahudi na kujitenga kwa itikadi yao na misingi ya iman. Itikadi zao ziko mbali na misingi ya iman, bali chimbuko la Ushia ni chimbuko ambalo lipo mbali na mafundisho sahihi ya Uislamu. Hao ndiyo Mashia. Ndugu zangu katika imani, Hussein ibn Ali radhiyallahu anhuma, tunafahamu ya kwamba Mashia wanakuwa wakijinasibisha sana kwa Hussein na wakimtaja sana, na tunaona katika majengo yao wamekuwa ni wenye kuandika ya Hussein, ya Hussein. Sasa huyu Hussein huyu kutila yauma Ashura, aliuliwa siku ya 10 katika mwezi Muharram, na alikuwa ametoka akielekea Iraq. Sababu iliyomtoa ni wito wao watu wa Iraq ili wamfanye kuwa ni mtawala wao, kwa madai ya kwamba wanawapenda watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faghayyaru wanakathu wataqaasu, wakabadilika na wakatengua wito wao na wakawa ni wenye kumtelekeza Hussein ibn Ali. Sasa Hussein radhiyallahu anhu alipokuwa amefika Iraq, amewasili kwa wito wao, kilimujia kikosi kutoka kwa kiongozi wa Iraq, faqataluhu, wakampiga pale ambapo alikataa kujisalimisha kwa wao na akakataa kuwa ni mateka kwa wao, ni kwamba walitaka awe ni mateka kwa wao. Qataluhu hatta qataluhu, walipambana naye mpaka wakafika hatua ya kumuua. Lakini hawakumuua peke yake, wakaua wengi katika familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na watumishi wake Ali radhiyallahu anhu wa rahimahu. Tumetangulia kuwataja Mashia na hapa tukamtaja Al-Hussein, ambao Mashia wanajinasibisha sana kwa Hussein na kumtaja kwa wingi, na wakati huo ambao Walimuua. Hapakuwepo na watu ambao wanajinasibisha na kuwapenda watu au familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko hawa watu wa Iraq. Je, inawezekana kwamba unampenda mtu alafu ukamfanyia vitimbi vya namna hii? Yani una mapenzi na mtu alafu umfanyie vitendo kama hivi mpaka kumuua? Jibu kwamba ni hapana. Ndio tukasema kwamba wao wanadai ya kwamba wanawapenda watu wa familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa ni kinyume, bali ni khadaa na tuqya. Wao wanakuwa wanalenga itikadi zao nyingine wakipita katika njia hii kudai kwamba wanampenda Hussein mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, katika siku hii ya 10 ya mwezi wa Muharram ambayo ni Ashura, wamekuwa ni wenye kufanya mambo ambayo la yafaluha al-uqala, hayafanyiki na watu ambao wana akili timamu. Hawa mashia hawa yuqimuna lihadha al-yawm maatim, wanafanya katika siku hii ya 10 ya Ashura, wanakuwa ni wenye kuomboleza. Wayuadhibuna anfusahum bidharb, na wanaziadhibu au wanaziadhibu nafsi zao kwa kujipiga na kwa kujichanachana kama vile ambavyo huwa tunaona hasa hasa katika mitandao. Haya ni mambo ambayo watu wenye akili hawawezi kufanya hayo. Katika yale ambayo wanayafanya hawa mashia ni kufanya haya maombolezo ambayo wanakuwa wakiyafanya katika siku hiyo katika mwezi wa Muharram, na yale ambayo wanayafanya pia almajalisul husainiya, vikao vya maombolezo, wanakaa wakawa ni wenye kusimuliana kunako huzuni walizokuwa nazo kuhusiana na Hussein, hali ya kuwa wao ndio wanaolaumiwa kumuua Hussein. Wanafanya hayo katika siku 10 za mwanzo wa mwezi Muharram, wakiwa katika vikazi vya maombolezo katika mahekalu yao na katika kumbi maalumu ambazo wameziandaa kwa ajili ya mambo hayo. Miongoni mwa upotevu na bid'a ambazo wanazifanya mashia, albukau wallatm, ni kulia na kujipiga vifua, ambako vikazi hivyo vinakuwa vinakusanya kulia sana, wakiwa katika hali ambayo eti wanaonyesha huzuni kwa Hussein na kurudia rudia mara nyingi zile nyimbo ambazo zinaonyesha huzuni. Lakini pia wanaoyafanya almawakibu almasirat, maandamano na misafara mbalimbali hufanyika hayo maandamano na misafara iliyokuwa mikubwa mabarabarani. Tartadish as-sawad, wanakuwa ni wenye kuvaa nguo nyeusi, na hali ya kuwa wale ambao wameshiriki maandamano hayo wamebeba bendera na wakiwa ni wenye kuimba nyimbo zao za huzuni. Wa ta'tilu al-a'mal fi tilka al-ayyam, na wanakuwa sio wenye kufanya kazi yoyote katika masiku hayo, eti wanaomboleza kifo cha Hussein. Lakini pia katika mambo ambayo wanayafanya, watatbir, ni kujikata kichwa au kujikata vichwani. Tumarisu baadhi alfiati ashia darba ar-ru'us, hufanya baadhi ya makundi ya mashia vitendo ambavyo ni katika kujichanachana vichwani na migongoni kwa mapanga na kwa kutumia ala mbalimbali za ncha kali, na wanamwaga damu, wanaonyesha au wakiamini kuwa ni ishara ya kujitoa muhanga na kusikitika kunako kifo cha Hussein. Haya ni mambo ambayo hufanyika katika siku ya 10 ya Ashura, siku ya 10 ya mwezi wa Muharram. Haya yote wanayofanya katika kujidhuru wao, katika kujichana, kujipiga vifua na kufanya hayo mambo yote, eti wanaomboleza kifo cha Hussein. Ibadallah, enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa, jambo la kusimamisha na kufanya haya mambo ambayo wameyafanya wao katika maombolezo katika mwezi huu na katika siku nyingine ni jambo ambalo limekatazwa, ni haram na alwajib. Mtu atakapokuwa amepatwa na msiba, ile siku ambayo amepata msiba haifai kuomboleza, kulia kwa sauti za juu. Fakaifa ba'da miati sinin law kanu yaqilun, vipi wao wafanye mambo haya ya maombolezo baada ya miaka mingi, mamia ya miaka, ikiwa wao wanayo akili timamu. Allahu jalla wa ala harrama an-niyaha, Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha maombolezo fi yaumi al-maut, siku ambayo umetokea umauti kwa mmoja wa watu, yani ukatokea umauti kwa mmoja wetu, watu wakawa ni wenye kupiga kelele na kuomboleza hiyo siku, jambo hilo halifai, ameharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal mayyit yu'adhabu fi qabrihi bima niha alayhi, kwamba mayit huadhibiwa katika kaburi lake kupitia yale ambayo wameomboleza watu kwa ajili yake. Na maana mwenye kufanya matendo kama haya, mwenye kuomboleza, basi anakuwa anamsababishia adhabu yule mayit ambaye amezikwa katika kaburi lake.
Kwa hawa Ashiatu Rafidha hawa wanakuwa wanafanya vitendo hivi, vitendo ambavyo havipo katika maelekezo ya Uislamu wetu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba arba'un fi ummati min amri aljahiliya, kwamba mambo manne katika umma wangu, yani yanafanyika katika umma wangu ni katika mambo ya jahiliya, yani ambayo yalikuwa yakifanyika kabla ya Uislamu. Wa minhunna, na kati ya hayo manne, anniyaha, ni kuomboleza, ni jambo ambalo limekataliwa na sheria ya Uislamu. Katika Uislamu hakuna jambo la kuomboleza. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahiya idha lam tatub qabla mautiha tuqamu yawma alqiyamah wa alayha sirbarun min qatran wa dir'un min jarab. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba mwanamke mwenye kuomboleza, mwenye kutoa sauti ya juu pale ambapo anapokuwa amepatwa na msiba, ikiwa atakufa kabla ya kutubia, basi atasimamishwa siku ya Kiyama hali ya kuwa amevishwa vazi la lami, tena lami ya moto, wa dir'un min jarab, na nguo ya upere na ukurutu. Angalia adhabu hii ambayo anaipata yule mwenye kuomboleza katika masala ya misiba. Katika hadithi hii tunaona kwamba kwanza hii sifa ya kuomboleza ni sifa ya wanawake, lakini pamoja kwamba wanawake wanafanya jambo hili, haifai kwa wao kuwa ni wenye kuomboleza, ni haram. Adhabu kali itawapata ikiwa hawajatubia, kwa maana hukumu inawaenea watu wote wale ambao wanakuwa wakifanya mambo ya kuomboleza, watakuwa ni wenye kuvishwa vazi la lami ikiwa ni ya moto. Wanakuwa wakitengeneza mabarabarani huku tunaona rami inapokuwa ya moto, alafu anavishwa tena nguo ya upere. Angalia upere, mtu anajikuna, alafu amevishwa na nguo ya lami, anapata moto na huku anajikuna. Huyu mtu anakuwa na hali gani? Lakini adhabu iliyokuwa kubwa, ndugu zangu katika imani. Kwa Shiatu Rafidha wanafanya vitendo hivi ambavyo havipo katika misingi ya dini yetu, basi fala yanbaghi an yaghtarra bi'amalihim, haifai kwa mtu yoyote, haifai kwa Muislamu akawa ni mwenye kugurika na matendo yao, akaona kwamba wanachokifanya ni huzuni ya kweli. La, haifai. Bali wakasema kwamba kwa kuwa wao ndio ambao wanalaumiwa kumuua Al-Hussein, basi haya wanaoyafanya ni mambo ambayo yanawarudia wao. Ule uovu waliofanya kwa Hussein ni mambo ambayo yanawarudia wao na wanakuwa katika hali hizi. Fa inna ahla sunna mujmi'una ala inkari hadhihi albid'a, ahli sunna wal jamaa, ambayo yatakiwa kila mtu, kila Muislamu awe ni mwenye kupita katika misimamo ya ahli sunna, basi wamekubaliana kukataa hizi bid'a ambazo wanazifanya. Walakin ar-rafidha ya'taqiduna ahla sunnati a'da'an lahum, lakini wao marafidha mashia wanaitakidi ya kwamba ahli sunna ni maadui wao. Hawachukui maneno ya ahli sunna, hawasikilizi maneno ya ahli sunna ambayo yamejaa dalili ndani yake, na hilo ni kwa sababu ya ujinga wao na sababu ya upotofu wao na ule uchache wa elimu yao ambayo wanayapata kutoka kwa viongozi wao, wakiwa ni wenye kupotezwa na wao wanakubali, hawasikilizi ahli sunna wal jamaa. Kwa ndugu zangu katika imani, kila Muislamu atambue ya kwamba haya yanayofanyika na watu hawa ambao wanawapinga na kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitendo vyao kama hivi, haya mambo sio katika Uislamu. Nasalullaha an yaruddahum ila sawab wa an yahdiyahum ila ma yuwafiqu shar'ah. Nasalullaha lana wa lahum alhidayah warrujuu ila sawab. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ndugu zangu katika imani, hakika manhaji ya haki ya ahli sunna wal jamaa katika kuamiliana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa al-adl wal insaf, ni uadilifu. Tunawapenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanujilluhum, na tunawatukuza na tunawapenda masahaba wote na tunawaombea radhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hatuchupi mipaka kwa yoyote katika masahaba wa Mashia. Baada ya kuwa wamechupa mipaka kwa Hussein mpaka amefikia hatua hii, wamekuwa ni wenye kufanya maombolezo katika siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Ala Tahawi rahimahullahu ta'ala, wa nuhibbu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wala nufritu fi hubbi ahadin minhum, tunawapenda masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam wala hatuchupi mipaka katika kupenda mmoja wao tukawacha wengine, kama vile ambavyo wanafanya Mashia. Wao wanawapenda baadhi yao wachache na wakawa ni wenye kuwachukia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala natabarra min ahadin minhum, na wala hatujitengi na yeyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama vile ambavyo Mashia wao wamemkataa na kujiweka mbali na Abu Bakar na Umar na wengi katika masahaba. Ahlus Sunna wal Jamaa tunawapenda wote na kuwakubali wote na wala hatujitengi na Wanubghidhu man yubghidhuhum wa bighairi alkhairi yadhkuruhum. Na ahlu sunna wal jamaa tunakuwa ni wenye kumchukia yule ambaye anawachukia masahaba, tunamchukia yule ambaye anawataja masahaba katika mambo ambayo si ya khairi. Wala nadhkuruhum illa bikhair, hatuwataji masahaba isipokuwa kwa khairi. Wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsanun, na kuwapenda masahaba ni sehemu katika dini, ni sehemu katika iman na ihsan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa in amanu bimithli ma amantum bih faqad ihtadaw, ikiwa wanaokuja baadaye, yani baada ya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiamini kama walivyoamini masahaba, basi watakuwa wameongoka. Na maana kufuata mwongozo wao tukaamini kama walivyoamini ni sababu ya sisi kuongoka, kutengamaa katika dini yetu na kukuza imani katika nyoyo zetu. Wa bughdhuhum, ama kuwachukia wao masahaba, kufrun wa nifaqun wa tughyan, kuwachukia masahaba ni jambo la ukafiri na unafiki na uasi. Haitakikani kwa yeyote kuwa ni mwenye kuwachukia masahaba. Ibadallah, yahtafi ahlu sunna biyaumi Ashura al-ashir min Muharram bisiyam. Ahlu sunna wal jamaa wanaitukuza siku ya 10 katika mwezi wa Muharram bisiyam, kwa kufunga siku hiyo, iktidaan bin nabii sallallahu alayhi wasallam, wakiwa ni wenye kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Shukran lillah an najati Musa wa qaumihi min Fir'aun, ni hali ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala alipomuokoa Musa na watu wake kutokamana na vitimbi vya Firaun. Kwa tunafunga siku hii ikiwa ni hali ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kutoka kwa Qatada anasema ya kwamba aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na siku ya Ashura, faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yukaffiru sanata almadhiya, kwamba kufunga siku ya Ashura ni sababu ya kufutiwa madhambi ya mwaka uliopita. Madhambi madogo madogo ndiyo ambayo yanafutwa, ama makubwa yanahitajia kila mmoja ajipinde, alete toba, arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na inapendeza kwa ahlu sunna wal jamaa, na ni sunna kufunga siku kabla ya Ashura, kufunga siku kabla ya Ashura, yani kufunga Tasua, siku ya 9, au baada, au kufunga baada ya siku ya Ashura ambayo ni siku ya 11, limukhalafati ahli alkitab. Kufanya hivi ni kwa lengo la kutofautiana na ahli alkitab, kwa sababu wao walikuwa wakifunga siku ya 10, Mayahudi walikuwa wakifunga siku ya 10 wakiwa ni wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuokolewa Musa katika vitimbi vya Firaun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi nina haki zaidi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwakhalifu hawa Mayahudi. Basi akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufunge siku ya 9 ambayo ni kabla yake, au siku ya 11 ambayo ni baada ya Ashura. Wa in sama thalatha fala ba'as, lakini ikiwa mtu atafunga siku tatu zote hamna ubaya, na akafunga siku ya 9, akafunga siku ya 10 na akafunga siku ya 11. Ibadallah, ahlu sunna wal jamaa hawaizingatii hii siku ya Ashura kwamba ni siku ya huzuni, la, wala hawaitakidi na hawaizingatii hii siku ya 10 kwamba ni siku ya Idi kwa ajili ya kufurahi. Hapana, wayarfudhuna albid'a almurtabitata biha, na ahlu sunna wal jamaa wanakuwa ni wenye kukataa hii bid'a na yale ambayo yanafungamana na siku hii wanaoyafanya katika mambo ambayo yapo kinyume na dini ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, tumetanguliza haya na bado hizo siku hatujazifikia, ili Muislamu awe na nuru na utambuzi wa kufahamu matendo ambayo yanafanyika na hawa mashia, hawa wachafu ambao wanawachafua maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia Muislamu afahamu itikadi yake iliyokuwa sahihi kunako yale ambayo wanayafanya wao, ili aweze kufanya yale ambayo ni ya kheri na yale ambayo ni ya sawabu ya kupatia katika utendaji wake. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.